Athari za umagharibi. Tizameni maharusi ya Kiislamu. Hivi harusi ya Kiislamu ina mziki? Nyie mmepata wapi? Harusi inarusha roho. Harusi ina vigodoro. Harusi zina baikoko. Harusi sasa hivi kama huko kwetu Tanga kuna kitu kinaitwa kijamvi. Kijamvi mkijua? Yani subhanallah, waweza ukatamani uhame ukaishi maisha peke yako. Kijamvi ni ngoma maalumu. Watu inapigwa nyimbo za zamani za waimbaji zile. Watu wanakula mirungi. Watu wanatengeneza kitu kinaitwa kungu na ukwaju unachanganywa, wale wanawake wanakunywa ili macho yalegee warembue. Kijamvi. Na watu wanalewa. Wananunua kaventi zao. Ni chama maalum, yani katika miji sasa kuna vyama vya vijamvi, wanaweka kila siku 1000 wanapeleka hapo kama vile uradi kwa mwenyekiti wa chama. Kwa kuna kijamvi wapi Kigombe? Wanakodisha gari, mirungi yao ya 200,000, wanatandika ndio vijamvi, wanawake hapo, wanawake, wanaume hapa. Wanaume wanavaa viguo vyao, mara nyingi wanavaa vibukta. Ndio huo ushoga ninaowaambia. Yani msione ya mambo, yani mambo very serious. Hii jamii imeangamia. Wanaume wanavaa vibukta hivi, wanakula na mirungi, na wanawake mirungi, na huo ukwaju watu wanakunywa, tena jicho limelegea, watu wamekaa hapo na nyimbo za kina Juma Balo zile za kizamani. Na mtu akitaka nyimbo anakwenda kwa wale wahusika pale, atoa 2000 au 5000, alafu anapigiwa nyimbo yake. Ni nyimbo kama za kitaarabu fulani ndio vijana. Wakuta mtu anengua hapo, aweza akatoka na mwanamke akacheza naye. Haya yafanyika kwenye harusi za Kiislamu, sio harusi za Wakristo wala Mayahudi. Na wanaofanya hivyo ni Waislamu. Na bali watu wamefikia kiwango, sababu sisi tushazungumza sana kwamba mbona hii mirungi yaliwa na serikali ya jua na mrungi ni kesi. Sasa wamefikia viwango wanakwenda mpaka kuhonga. Yani wanafanya mipango, leo tuna kijamvi sehemu fulani, kwa wanatafuta baadhi ya watu wa kiserikali, serikali madhaifu, wanatoa posho ili askari wasiende. Harusi ya Kiislamu imefikia tena yule MC ni shoga. Wallahi nimekaa nyumbani nyumba ya tatu, shoga ndio MC. Sasa hivi ma MC wanawake pia hawataki. Mtoto wa kike ndo anatolewa pale bibi harusi kwenye kijamvi, MC ni shoga. Nakwambia. Mwanaume sio wako peke yako, upo. La ilaha illa Allah. Mwanaume huyu alegeza sauti hivi, shoga limeletwa kutoka Tanga, amekuja Pangani, shoga. Kwa maana shoga lilokubuhu hilo, jibarazuli hilo limeletwa. Haya mambo ni kwenye harusi za nyinyi Waislamu, na wanawake ndio wameathiri jamii. Yani wanawake ndio mambo wanayotaka, wanaume hawana sauti. Wallahi wanafikia wanawake wanakataliwa, mwanaume aweza akajikaza hapa mfanyi, basi wanatafuta mtu nyumba ya tatu ya nne dhaifu, wanaomba nyumba pale, wenda fanyia kule kwa jirani. Mashehe Tanga walieka wakatoa waraka, harusi yenye rusha roho baikoko, watu wasiozeshe. Wanafanya ujanja sasa hivi, ndoa yafungwa Alhamisi, alafu harusi utaambiwa Jumapili. Hamjai kuona hivyo? Hamjai kuona? Utasikia harusi Jumapili, siku nane kutambua mchele. Watu washaozeshana huko wiki nzima, wanaiba ndoa siku hizi.